Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kama una subscribe, una like, una share, pia usahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo utakuwa na upload video mpya. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni siri za mafanikio za Self-Made Millionaire. Na hii ni episode ya 6. Kama bado hujatazama episode ya kwanza mpaka episode ya 5, nenda kwenye description nimeweka link ya episode zote 5 uweze kuzitazama hizo episode, ndipo tuweze kuendelea moja kwa moja na hii episode ya 6. Kama nilivyokwisha kusema katika episode zote 5, Self-Made Millionaire ni watu ambao wamejitengenezea utajiri wao wenyewe. Maana yake mtu alikuwa ni maskini lakini akapambana mpaka akaweza kupata mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo kuna siri gani ambazo zimemfanya au ambazo zimewafanya Self-Made Millionaire waweze kupata mafanikio katika maisha yao, waweze kutoka katika umaskini waingie katika kuwa mamilionea? Kwa hiyo kuna siri gani ambazo zimejificha nyuma ya pazia? Kwa hiyo tunaendelea na siri ya 17 ya Self-Made Millionaire. Amini kama utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Imani ni kitu cha msingi sana katika maisha. Ndugu yangu, pasipo imani hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Ndio maana nasema vile kile kitu ambacho nakiamini katika maisha yako ndio utakuwa uhalisia wako. Maanake ukiamini kusema mimi sitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, na kweli hata ufanyeje hautakuja kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Lakini ukiamini kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, yani hata ufanyeje lazima utakuja ipo siku kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Self-made millionaire wote wanakuwa na imani kubwa kusema kama watakuja kufanikiwa katika maisha yao. Huenda labda anaanzisha biashara, unakuta anakuwa na imani kusema hii biashara anayoanzisha itafanikiwa na itafika mbali kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kusema utafanikiwa katika maisha yako. Lakini usipokuwa na imani ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Hata ukienda katika swala zima ya Biblia, wanasema imani ni kitu cha msingi sana. Manake pasipo imani hata mtu akiwa anakuombea kama wewe uamini kusema naweza kupona, hautoweza kupona. Hivyo hivyo katika swala zima la mafanikio katika maisha, usipokuwa na imani wewe mwenyewe kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, na kweli hautakuja kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo jiamini kusema utakuja kufanikiwa na jikubali wewe kama wewe kusema bwana, mimi nipo kweli katika hali hii, lakini naamini ipo siku nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu na nitaweza kuwa self-made millionaire katika maisha yangu. Lakini ukafanya kazi kwa bidii, lazima utakuja kupata mafanikio katika maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Imani ndugu yangu ni kitu cha msingi sana, ni nyenzo kubwa sana ya mafanikio katika maisha yako. Pasipokuwa na imani, usipokuwa na imani kusema nitafanikiwa katika maisha yangu, hata ufanyeje ndugu yangu, hautoweza kuja kufanikiwa katika maisha yako. Kile unachokiamini ndio utakuja kuwa uhalisia wako. Kwa hiyo ukiamini kusema mimi nitakuwa mwizi, na kweli utakuja kuwa mwizi. Ukiamini kusema mimi nitakuja kuwa milionea, na kweli utakuja kuwa milionea. Ukiamini kusema mimi nitakuja kweli kuja kuwa bilionea, na ukafanya kazi kwa bidii, na kweli utakuja kuweza kuwa bilionea. Kwa hiyo unatakiwa na imani kubwa sana kusema kwamba utafanikiwa katika maisha yako. Na ile imani ndio ambayo itakuforce wewe ufanye sasa, ujifunze sana vitu gani vya msingi uvizingatie ili uweze kufika hapo ambapo unapaamini kusema unahitaji upafikie siku za usoni au baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uwe na imani kubwa sana kusema nitakuja kufanikiwa, na jikubali wewe kama wewe kusema utakuja kufanikiwa katika maisha yako na utaweza kuwa self-made millionaire. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu, utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hakikisha unazingatia siri hii ili uweze kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Jiamini, amini kama utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Imani ni kitu cha msingi sana. Pasipo imani ndugu yangu, hautoweza kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa na imani kubwa kusema mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu, najikubali wewe kama wewe. Kuwa mvumilivu. Ndugu yangu, katika kuelekea katika swala zima la mafanikio utapitia process nyingi sana. Kuna wakati utakatishwa tamaa, kuna wakati watu watakubeza, watakuona unachokifanya hakitaweza kufanikiwa. Kuna wakati na wewe mwenyewe utahitaji ukate tamaa, lakini kitu cha msingi katika kuelekea mafanikio inahitajika wewe uwe mvumilivu. Manake mafanikio hayaji kwa siku moja tu. Manake umelala maskini, kesho ukategemea unahitaji uamke uwe tajiri. Kwa hiyo ndugu yangu, mafanikio yanajenga kwa, unakuta hata kwa miaka miwili, miaka mitatu. Kwa hiyo inahitajika wewe uwe mvumilivu katika maisha yako, naendelea kubaki katika kile kitu ambacho unakiamini katika maisha yako. Kwa hiyo unahitajika uwe mvumilivu. Pasipo uvumilivu ndugu yangu, hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Mafanikio hayaji haraka kama unavyofikiria. Mafanikio yanakuja taratibu, maana yake ni process.
Ni process ndefu sana mpaka mtu aweze kufanikiwa katika maisha yake. Kwa hiyo unahitajika wewe uwe mvumilivu. Vumilia. Kuna nyakati nyingi ambazo utapitia katika maisha yako, kuna nyakati ambazo utakatishwa tamaa na watu, kuna nyakati zingine ambazo watu watakubeza. Unatakiwa uendelee kuwa mvumilivu katika maisha yako. Na kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, itakuwa ni rahisi sana kwa wewe kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ule uvumilivu, mwisho wa siku utaona matunda ya wewe kuvumilia. Kama anavyosema wahenga walivyokwisha kusema kwamba mvumilivu hula mbivu. Kuhakikisha kwamba unavumilia nyakati ambazo utakuwa unazipitia katika maisha yako unapokuwa katika process ya kuelekea katika swala zima la mafanikio. Na kipindi unaposema kwamba ukiona giza limekolea sana, ujue kama kuna karibia kukucha. Kwa hiyo utapitia misukosuko mingi, utapitia changamoto nyingi, mwisho wa siku utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo hautakiwi ukate tamaa, kuwa mvumilivu katika maisha yako. Endelea kuvumilia na endelea kubaki katika kitu ambacho unakiamini. Mwisho wa siku utaanza kuona matunda ya kile kitu ambacho ulikuwa unakiamini. Kwa hiyo kuwa mvumilivu katika maisha yako. Pasipo uvumilivu hautaweza kufanikiwa kamwe katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mvumilivu, endelea kuamini katika kile kitu ambacho unakiamini katika maisha yako kwamba hichi kitu kitaweza kunipa mafanikio, na mwisho wa siku utaweza kufanikiwa. Ila uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Kwa hakikisha unazingatia siri hii na anza kuitumia sasa katika maisha yako. Kuwa mvumilivu katika hicho kitu ambacho unakifanya, mwisho wa siku utaweza kuona mafanikio. Mafanikio unakuta yanaweza kwanza kuonekana labda hata baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili, lakini mafanikio yale yanakuwa ni ya kudumu, ni mafanikio ya muda mrefu. Lakini ukihitaji mafanikio ya kulala na kuamka, hayo mafanikio kwanza yanaweza kuwa ni njia za shortcut, lakini pia zile njia zina madhara yake mengi sana. Unakuta mwisho wa siku mtu amekufa, unasababisha mambo makubwa sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba penda sana mafanikio ya halali na kuwa mvumilivu. Maanake mafanikio ya halali hayaji kwa usiku mmoja tu. Mtu amelala maskini, kesho anategemea amke awe tajiri. Hapana, yanatengenezwa kwa miaka mingi, yanatengenezwa kwa mwaka, kwa mwaka mmoja, kwa miezi mingapi, ndipo mtu anaanza kuona mafanikio kidogo katika maisha yake. Kwa hakikisha kwamba unakuwa mvumilivu katika kitu chochote ambacho unakifanya katika maisha yako, na ukizingatia siri hii na ukaanza kuitumia katika maisha yako, utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Kuwa mwaminifu na mkweli. Ndugu yangu, pasipo uaminifu, ndugu yangu, watu hawataweza kukuamini na kuja kufanya biashara na wewe, maanake usipokuwa mwaminifu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa mwaminifu na mkweli katika watu ambao wamekuzunguka, maanake wale watu ambao wamekuzunguka ndio ambao watakufanya wewe uwe milionea au uwe tajiri au usiweze kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Usipokuwa mwaminifu, watu watashindwa kukuamini na kuja kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwaminifu. Nyenzo kubwa sana ya self-made millionaire wote ni kwamba unahitajika uwe mwaminifu kwa jamii iliyokuzunguka. Maanake watu wakuamini kusema huyu mtu bana ni mwaminifu. Na ukiweza kuaminika katika jamii ambayo inakuzunguka, itakuwa ni rahisi sana kwa watu kuja na kufanya biashara na wewe. Kwa sababu gani? Mtu anaona kwamba huyu jamaa ni mwaminifu sana, kwa sababu hata tukifanya biashara na yeye hawezi kunidhulumu. Kwa hiyo unahitajika uwe mwaminifu kwa watu waliokuzunguka. Pasipo uaminifu, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo uaminifu ni kitu cha msingi sana, ni nyenzo bora sana ya kupata mafanikio katika maisha yako. Usipokuwa mwaminifu, ukiwa tapeli, ukiwa mwizi, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuwa self-made millionaire. Kwa sababu gani? Watu watakuwa na kuogopa kuja kufanya biashara na wewe, kwa sababu wanasema huyu bwana mtu ukienda kufanya naye biashara pesa na kudhulumu. Kwa hiyo utakuta unajitengenezea CV mbaya na hutoweza kamwe kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo unahitajika uwe mwaminifu sana kwa watu waliokuzunguka. Maanake uaminifu ni nyenzo kubwa sana ya biashara. Kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, uaminifu ni nyenzo kubwa sana. Kwa hiyo zingatia uwe mwaminifu na mkweli kwa watu waliokuzunguka, na kwa kufanya hivyo utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo hakikisha unazingatia siri, inaanza kuitumia sasa. Start now to use. Anza sasa kuitumia hii siri sasa, na utaweza kuanza kuona mabadiliko fulani katika maisha yako. Kwa hiyo anza kuwa mkweli na mwaminifu kwa watu ambao wamekuzunguka. Kwa kufanya hivyo utaweza kupata mafanikio makubwa sana. Kwa sababu gani? Watu watakuamini na wataweza kuja kufanya biashara na wewe, sababu anaona mtu ni mwaminifu na ni mkweli. Na pindi ambapo mkiweka promise fulani, ahadi fulani mmewekeana, unakuta unazitimiza kwa wakati. Maanake hapo utaendelea kutengeneza connection kubwa sana na watu waliokuzunguka, na utaweza kuvutia watu wengi sana kuhitaji kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo unahitajika uwe mwaminifu na mkweli katika biashara zako, au kama ni mtu ambaye unahitaji mafanikio, hakikisha kwanza unakuwa mwaminifu na mkweli. Watu wataweza kukuamini na wataanza kukuingiza katika madili tofauti tofauti katika maisha yako ambayo itakufanya wewe uweze kuwa Self made millionaire katika maisha yako. Zingatia siri na anza kuitumia sasa hii siri, na utaweza kuona matokeo makubwa sana hapo baadaye. Je, umependezwa na video hii? Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, pia kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Jambo la msingi la kuzingatia, hakikisha kwamba pindi unapobofya alama ya kengele ya notification naenda kwenye all pale. Kwa kuweka all, maana yake utaweza kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuitazama video hiyo. Kwa hiyo hakikisha unabofya kwenye all pale. Kwa kufanya hivyo utaweza kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuitazama hiyo video. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, una like, pia unabofya alama ya kengele ya notification, nenda kwenye all, utaweza kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Asante sana.